Unaona mzee baba, yaani nakwambia kwamba mtaani hapa kwenye huu mtaa, yaani tutawapata kama wote.
Hilo halina shida mkuu na
Mimi si ndo master mwenyewe. Unakumbuka juzi umetoka na wawili?
sana tu nimetoka na afu laini tu.
Aya. Aha, wewe yani tunasema wote hapa, wote hapa. Sijui umenielewa? Unaona bwana?
Eh.
Yaani mimi nakwambia hapa mtaani.
Mm.
Ah, mbona watakoma?
Tena sana tu sana.
Eh? Mimi ndio master mwenyewe, mimi ndio Bank 7 master mwenyewe.
Mimi nakukubali mzee wa mipango.
Ala. Wewe subiri uone mambo tutakavyowapeleka hapa. Ni kiulaini. Sijui umeelewa?
Ah, sana tu. Mimi nakukubali.
Yule pale, yule pale.
Umeona?
Yule pale. Si unajua tena? Tafadhalini njooni kama uko wapi huko, naomba uweze kuja hapa. Sisi ni watabiri tuliotoka nchi za mbali kuja kuwatabiria mambo yenu tofauti tofauti. Kama una matatizo mengi, tunaweza kukutabiria uongo, sema amen.
Sema mkuu. Kweli mkuu. Amen.
Na kama unasumbuliwa sijui na nini, wewe njoo hapa, tutaweza kukutabiria mambo yako.
Waambie mkuu.
Tumeenda Uingereza na tumeweza kumtabiria mpaka rais wa Korea mambo yake kwamba Marekani hawezi kumshinda, sema amen.
Dadangu samahani, dadangu. Samahani dadangu. Mara moja tu njoo dadangu. Njoo pembeni hapa dadangu.
Sisi ndo watabiri ambao tunatabiri mambo mema, na kama unajua unasumbuliwa na jambo lolote, tafadhali fika kwetu hapa uweze kupata utatuzi wa matatizo yako.
Sema mkuu, sema mkuu, sema mkuu.
Sema amen.
Amen. Karibu dadangu.
Wewe dada, sisi tunakufahamu na najua unaitwa Kendi, uongo? Sisi ni watabiri ambao tumebarikiwa na tumeweza kutembea nchi nyingi tukitabiri. Tumeweza kumtabiria rais wa Korea kwamba yeye pale alipo rais wa Marekani hawezi kumshinda kwa lolote.
Mwambie mkuu, mwambie mkuu.
Na tumeweza kualikwa mpaka Uingereza, tumeenda Kongo, Zambia, Msumbiji, huko kote tumefika. Na hapo unavyotuona tumetoka bara la mbali na tumetoka mitaa ya mbali sana, miles nyingi sana tumetembea mpaka kufika hapa.
Mwambie mkuu, mwambie mkuu.
Lengo la kukuita hapa ni kwamba tuweze kukutabiria matatizo yako, na kama yote tutakayosema kwako kama ni ya kweli utasema ndio, na kama ni ya uongo utasema uongo.
Mwambie mkuu, mwambie mkuu.
Wewe hapo unaitwa Kendi, uongo?
Mwambie mkuu.
Ya, sisi hapa tunaweza nafahamu matatizo yako na nikikuangalia na yaona kabisa matatizo yako.
Mwambie mkuu, mwambie mkuu.
Hapo ulipo wewe unatafuta mchumba na washakuja wachumba 7 kwenu, wote wakakataliwa, uongo?
Mwambie mkuu, mwambie mkuu.
Kweli kweli.
Ni kweli eh?
Mwambie mkuu, mwambie mkuu.
Kama ni kweli Kendi, sisi ni watabiri ambao tumeweza kutabiri kwenye nchi nyingi sana. Tunaalikwa na marais tofauti tofauti, na sisi ndo tumeweza kumtabiria rais wa Korea kwamba Marekani haiwezi kumfanya kitu.
Mwambie mkuu, mwambie mkuu, mwambie mkuu.
Na kuna barua ilishawahi kutumwa pale kwenu lakini ikakataliwa, uongo?
Mwambie mkuu, mwambie mkuu, mwambie mkuu, mwambie mkuu, mwambie mkuu, mwambie mkuu.
Kweli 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 mtabiri.
Hapo ulipo unatoka kwa daktari kucheki kama je una tatizo la uzazi au hauko au hauna, uongo?
Mwambie mkuu, mwambie mkuu, mwambie mkuu.
Ni kweli kabisa.
Dadangu hapo umefika, dadangu umefika.
Na kama ni kweli basi naomba uchukue simu yako weke hapa chini, kwa sababu kwenye simu yako kuna watu wanakufuatilia sana, hasa kwenye simu yako kuna mtu jina lake linaanza na A.
Mwambie mkuu, mwambie mkuu.
Huyo mtu anakufitini sana. Kama ni uongo, naomba nikukumbushe jambo. Juzi kipindi kwenye saa moja moja pale kwenu, kipindi unaingia ulipishana naye nyumbani, uongo? Yule binti ulipishana naye au kupishana naye?
Mwambie mkuu, mwambie mkuu, mwambie mkuu.
Huyo mtu anakufitini sana, na kuna watu wengi sana kwenye list ya simu yako.
Dadangu umefika hapa, dadangu umefika.
Tafadhali weka simu yako hapa chini ili uweze kutabiria mambo mengi. Sisi ni watu ambao tumebarikiwa sana, tumetembea sehemu nyingi sana na marais wengi sana wametuita katika ikulu zao mbalimbali tuweze kuwatabiria juu ya utawala wao.
Mwambie mkuu, mwambie mkuu.
Sisi tumetoka katika bara la mbali, na hapo ulipo wewe, hapo ulipo unakaa ukiota kwamba unapata mahela.
Mwambie mkuu.
Mfano juzi uliota umeokota milioni 7 hizi hapa, uongo?
Kweli kweli.
Kuja kushtuka unaona hamna kitu, uongo?
Mwambie mkuu, mwambie mkuu, mwambie mkuu.
Kweli kweli.
Sasa kama una vitu vya dhahabu, cheni, hereni, mikufu, tafadhali weka hapa.
Dadangu hapo umefika. Mwambie mkuu. Mwambie mkuu, mwambie mkuu, mwambie mkuu, mwambie mkuu.
Sisi ni watabiri ambao tumetoka mbali sana kuja kuwaletea haya maneno.
Umefika dadangu hapa, hatushindwi kitu.
Tafadhali weka hapa.
Mwambie mkuu, mwambie mkuu.
Na hapo ulipo unasumbuliwa sana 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 sana, na ili uweze kupata kazi. Ukipata kazi uweze kumnunua mwanaume ili uweze kumtawala, uongo?
Mwambie mkuu, mwambie mkuu.
Sasa kama ni kweli, tafadhali naomba kile nitakachokwambia uweze kukifatisha. Je, uko tayari matatizo yako yote tuyatatue?
Mtatulie, mtatulie, mtatulie.
Uko tayari?
Niko tayari.
Basi kama uko tayari, naomba nikufanyie hiki.
Wewe niko wapi na umenifanya nini?
Tulia wewe, uko hapa na nimechomoa betri.
Nichomoa betri?